Nataka nizungumze ya kwamba sisi tumesimama hapa kwa ajili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Sisi tumesimama hapa kwa sababu ya sera yetu ya michezo. Sisi tumesimama hapa kwa sababu ya sheria mbalimbali ambazo tunazisimamia. Nataka kukuhakikishia katika ilani yetu ya uchaguzi ambayo imetuelekeza kuimarisha miundombinu ya michezo, wala haikutaja Maisara, haikutaja Amani, haikutaja Gombani, haikutaja Kitope, haikutaja sijui Kishindeni, haikutaja Bumbwini, lakini wewe umekwenda kueneza viwanja vya michezo nchi nzima. Mheshimiwa Rais, ilani umetendea haki kwa 100% katika tasnia ya michezo. Lakini Mheshimiwa Rais, ilani hiyo hiyo imesema tuhakikishe timu zetu za taifa tunazisaidia, tunazisimamia, zinafanya vizuri. Ndani ya uongozi wako, kabla hujamaliza kipindi kimoja, Zanzibar Hero chini ya watoto wake wa Karume Boys wametuletea ubingwa. Ile ni ishara tosha ya kwamba tunatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, ukienda kwenye masuala ya vilabu, medali mbalimbali zimewekwa na zimepatikana, lakini tuna kijana wetu ambaye yule ni mkazi wa Uingereza, kwa hiyo ni diaspora, lakini tumemwita kaipeperusha bendera Zanzibar kwenye Olympic kule Paris, kama ni Paralympic, na kwa kweli amefanya vizuri. Na yule kijana na wenzake wote tutawatumia kuhakikisha kwamba wanapeperusha bendera nchi yetu ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie, wasikubabaishe hao wanaosema kwamba tunaomba maelezo kwa nini uwanja wa Amani ukajengwa ukatumiwa mapesa yote. Ndo hao hao awamu zilizopita walikuwa wanasema nchi gani hii, serikali gani hii haithamini wana michezo, uwanja wa Amani umejaa mabui, uwanja ule mbovu, uwanja umepasuka pasuka. Ama kweli hawa jamani ndo wale wale kichaka kibovu kinanuka kinani, usiku wanakwenda lala hapo hapo. Jamani, uongo uongo. Hawaji uwanja wa Amani wakadai kukaa VIP hawa watu. Hawashangai wakiona yale mambo mazuri mle uwanja wa Amani una lifti sasa hivi, hawashangai. Kwa hivyo mheshimiwa, tulia kwenye kiti chako. Mwenyezi Mungu kakuweka, kakuchagua, walikuwa wagombea wengi, CCM imekusimamisha wewe, umeshinda, utaendelea kuongoza nchi hii hata wapige kelele za namna gani. Mheshimiwa Rais, nataka kumalizia. Sisi tunapozungumza ajenda ya utekelezaji wa ilani, ajenda ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, tunazungumza maendeleo na mnayaona. Ulisema kwamba wewe hutosema sana, mkasi wako utazungumza. Leo ukutia mkasi, umefanya fya, kipazia kikaenda chui, likaonekana jiwe la msingi. Lakini siku ya ufunguzi hapa unakuja kubonyeza batani twa, mambo yote yanaonekana kama alivyosema Kirobo. Watu watateleza pale uwanjani, wataelekea mpaka baharini, watarudi tena kucheza na hawaroi. Hayo ndiyo mambo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutatekeleza ilani hii kwa nguvu zetu zote. Narudia, tusiogope kutumia gharama kwenye viwanja vya michezo. Sisi ndo tunawekeza watoto wetu. Leo kila mkoa kutakuwa na academy, wanakwenda kujifunza, wanakwenda kuwa na michezo bora kuanzia chini hadi watakapokuwa. Naomba utulie, usiwe na wasiwasi. Wasaidizi wako walioendelea kutuamini, tupo nyuma yako. Hawa jamaa, hawa manjemba ni saizi yetu sisi. Wasikutoe jasho, wasikukaushe sauti. Maisara itajengwa, Gombani itajengwa, Amani itajengwa, kama kutajengwa, Pemba kutajengwa. Kama mtu mwanamume kweli, mwanamke kweli, ende akatie paulo pale aone serikali jinsi ilivyo na nguvu. Dr. Hussein Mwinyi.